Nchi ya mbali. Nataka uinue sauti yako mwambie Bwana, this morning refresh my life. I want to be refreshed of you this morning. Kwa hivyo nataka mwambie Bwana, nataka Bwana ukanitembelee. By the power of your word, open my understanding this morning. By the power of your word this morning, Father, speak on my situation. Father, speak on my challenges this morning. As your word cometh this morning, Lord, how I pray the Lord you may minister me to my life. How I pray that you may teach my life. Open my understanding this morning, Jehovah God. Open my understanding this morning. I surrender to you, Lord, have your way. Have your way in my situation this morning. I surrender my life to you, Lord. I surrender everything unto you, Lord, that you may show yourself. Teach and impart me in your word. Thank you for your mighty God. In Jesus' precious name. And God's people shout amen. Please, naomba mnisaidie kwa pamoja, tuweke mikono yetu pamoja ninapomwalika rafiki yangu na ndugu yangu na mchungaji Pastor Peter akaweze tuhudumia. Tafadhali tuweke mikono yetu pamoja, tumshangilie Bwana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Wasalimu nyote, hamjambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa nzuri tu ambayo amenikirimia kuwa hapa na nyinyi asubuhi ya leo. Naitwa Pastor Peter, nafanya kazi na ministry ya JCC chini ya uongozi wa Bishop Lai. Nakuanga na kanisa kule upande wa Mlolongo. Kwa hivyo Mlolongo kuna remnants na kuna watu wameokoka. Bwana asifiwe sana. Nafurahi sana kuwa hapa, unaweza ukaketi. Naheshimu upako na neema ambayo hufanya kazi katika madhabahu haya. This is my very first time kuwa hapa as a minister. Kuna time nilikuja, sijui kama mlikuwa hapa ama mlikuwa somewhere else. Nilikuwa nimekuja kuona bishop. Askofu wenu ni rafiki yangu. We share the same father. So we always argue mimi na yeye ni nani firstborn. Lakini alikatalia hiyo na nikamwachia. And so when he called me this week and he sent me here, I had to stop all what I was doing to come. Bwana asifiwe sana. So I'm here by the invitation of your bishop through your pastor, and I honor that grace. Sikuja kuleta mambo mapya, injili ni ile ile. Ama namna gani? Nimekuja tu tukumbushane mambo fulani na tuendelee, mradi tunapoona kuja kwa Yesu kumekaribia. So labda you are expecting a very new thing. Gospel ni ile ile. Hata wewe nikikupea microphone si utahubiri ama namna gani? But we thank God for the opportunity. And I believe that the Spirit of God will do what He has purposed to do in our lives. Let's turn to the book of First Chronicles. First Chronicles, we are reading chapter 14. We want to read from verse 8 to verse 17. First Chronicles chapter 14. I have a cover Bible here, and I wish somebody would read it for me from the New Living Translation. Kama kuna mtu ako na hiyo Bible inaitwa New Living Translation, you can read it for me, please. Anyone? Okay, then wacha tujaribu kusoma Kikamba. First Chronicles chapter 14. We are reading from verse 8.
Are we there? Oh, this is an English one. Ilikuwa inakaa ya Kikamba kwangu. Okay. And when the Philistines heard that David was anointed king over all Israel, all the Philistines went up to seek David. And David heard of it and went out against them. And the Philistines came and spread themselves in the valley of Rephaim. And David inquired of God, saying, Shall I go up against the Philistines? And wilt thou deliver them into mine hand? And the Lord said unto him, Go up, for I will deliver them into thine hand. So they came to Baal Perazim, and David smote them there. Then David said, God hath broken in upon mine enemies by mine hand like the breaking forth of waters. Therefore they called the name of that place Baal Perazim. Praise the name of Jesus. And when they had left their gods there, David gave a commandment, and they were burnt with fire. And the Philistines yet again spread themselves abroad in the valley. Therefore David inquired again of God. And God said unto him, Go not up after them, turn away from them, and come upon them over against the mulberry trees. And it shall be, when thou shalt hear a sound of going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt go out to battle. For God is gone forth before thee to smite the hosts of the Philistines. David therefore did as God commanded him, and they smote the hosts of the Philistines from Gibeon even to Gaza. And the fame of David went out into all lands, and the Lord brought the fear of him upon all nations. Let's bow our heads for a word of prayer. Spirit of God, I ask you in the name of Jesus that you will give me utterance befitting this congregation today. As we handle this subject, I pray that you will imprint in our spirits and in our hearts the things that concern our breakthrough, the things that concern our peace, in the mighty name of Jesus. None of us will lack their portion, but everyone will get their portion, even their appointed portion, in the name of Jesus. In Jesus' name, somebody say amen.
Amen.
When your bishop called me, he told me that you have entered into the year of supernatural breakthrough. And so, as I was meditating and praying and aligning myself with what he told me, I came to talk to us about supernaturally breaking through. Praise the name of Jesus. So we want to handle that subject because I know it is the theme of the year. And so throughout the year, you will run with this theme of supernaturally breaking through. And I want you to believe together with me that you will break through in the name of Jesus. Somebody say, supernatural breakthrough is my portion.
Supernatural breakthrough is my portion.
So we are going to deal with mostly those two words. I will be trying to enlighten them for us. And then we will be looking at this subject to try to build a case from there. For I want to put it to you clearly that you will supernaturally break through. Praise the name of Jesus. Now, the word breakthrough, let's begin with that. The word breakthrough from the original words, from the Hebrew word, is the word they call parats. Parats, P-A-R-A-T-S. Originally, it is a broad word. It is a word which has the root meaning of breaking out. It means to break out. From the original language, when they talk of breakthrough, originally they were talking about breaking out. It is a word which has
many applications. The word has many applications. It has direct applications and it has also indirect applications. It can be applied literally and also figuratively. Praise the name of Jesus. And so far, even before, hata bila kuingia ndani zaidi ya hiyo neno, naweza komea hapo kidogo nikwambie you are in for a big treat. Bwana asifiwe sana. Because if it is a word which has many meanings, it has many applications, it means it will apply in every area of your life. And so when we talk of supernaturally breaking through, we mean that in every area of your life you will break out. Praise the name of Jesus. The word, its usage is broad. As I said, it has many meanings. Its usage is broad. It means to break away. It means to break down. It means to break forth. So it means you will break away. You will break out. You will break down. So there are things which will not withstand or stand in your way throughout this year. Praise the name of Jesus.
Amen.
It means there are things you will break into. If there has been limitations in your life, believe that this is the year you are going to break in through those limitations. Am I making sense? It also means that you will burst out. You will burst out. So you will explode moving forward. It means you will expand in all ways in every area of your life. It means also that you will spread abroad. Hey, this is a powerful word. When you aliwapatia hii theme, my friend, this is a mouthful. Are we together? So you have to be ready for a lot of happenings in your life and so also in the church and in the ministry throughout the year of supernaturally breaking forth. Praise the name of Jesus.
Amen.
It means that you will also compel. It has the application of compelling. So when we say you will break through, it means there are things which have been adamant in your life, but you will compel them to obey you. You will compel them to become. Hey, my friend, this is a powerful theme. I think I will steal it and go and put it as the theme for my church also. Are we together? So it means you will also disperse. You will disperse. It also has the application or the usage of growing. You will grow. It also has the implication of increasing. Hey, this is a powerful word. It has the implication of increasing. It means that you will, it means to open, it means to press, it means to scatter. So when we say you break through, we are applying all those meanings to mean that you cannot remain the same in this year of supernatural breakthrough. Aya, asiseme amen. I've already preached. Ana nisipoongeza kitu kingine. I've already preached. Na hiyo inafaa ushike hiyo ukimbie nayo. Ujue huu mwaka kama umekuwa mwanabiashara, biashara yako haiwezi bakia the same. Kama kumekuwa na resistance in your life, haiwezi endelea kukua. Kama kuna milango imekataa kufunguka, you will break it. Are we together? Kama umekuwa umezuiliwa, you will break away. Wenye walikuwekea mipaka huwezi vuka hapa. This is the year you are going to break away. Are we together? Kama umekuwa una experience retarded growth, this is the year you are going to grow.
Amen.
This is the year you are going to increase.
Amen.
So we are talking about many things at the same time. Somebody say, supernatural breakthrough is my portion.
Supernatural breakthrough is my portion.
And are you sure you believe it?
Yes.
Kama wewe ni mwanafunzi na hesabu ndio ilileta shida, my friend, you are going to compel it to obey you. Am I making sense? If marriage has been a complication and a problem for you, this is your year also. Praise the name of Jesus.
Amen.
Wale mmekaa sana, umeolewa bado huna mtoto, this is your year.
I've seen so many miracles. Niko na cases kwa church zenye madaktari walikuwa wame write off. Mtu anakuja, like, I remember for example, kuna madam mmoja alikuwa na problem, alipata mimba lakini mimba ikaingia kwa mshipa, kwa tube. Akaenda, ilipotolewa akaambiwa na daktari, hii inamalizanga miaka 7 kabla upate mtoto mwingine. So akajua yeye lazima amalize miaka 7 ili apate mtoto. Alipokuja akaniambia, nikamwambia hiyo ni ripoti ya madaktari, si mbaya, lakini kuna ile ingine ya mbinguni. Na within the 7 years unastahili kuwa ushatosha watoto. So nikamuuliza unataka wangapi? Akaniambia nataka watatu. Saa hizi ako na wawili, yeye ndiye anajizuia watatu wasiingie, na miaka 7 haijaisha. Are you hearing what I'm saying? I have a second case. Madam mwingine mtoto alikufa kwa tumbo na akamaliza mwezi. Alipomaliza mwezi, wamama mnaelewa ikifika hapo inakuanga serious. Akapelekwa hospitali akaoshwa na yeye yake ikakuwa written off. Akaambiwa sasa wewe itabidi you will take long bila kupata mtoto. Akaja akaniambia, tukiwa kwa ofisi nikamwekelea mkono, nikaona roho ya kifo, nikakemea roho ya kifo. Tunapoongea saa hii, I think that was last year. Tunapoongea saa hii ako na mimba. I believe in miracles. Praise the name of Jesus. And I'm saying it is going to work for you also. So whoever gave you this thing, alikuset, ulifanyiwa set up. So hii kama kuna wenye watakangi ku break through, tumeambiwa it has an application of compelling. We are going to compel you to break through. Praise the name of Jesus.
Amen.
Now, the word supernatural, as you know, I was trying to look it up from the Hebrew language. I found that it is connected with the word glorious. I know when we hear the word supernatural, we know we are talking about something that is above nature. It is above nature. So according to the Hebrew language, they put it as the word glorious, the word honorable. So I want to put it this way to you, that this year you will have glorious breakthroughs in your life.
Amen.
Honorable breakthroughs.
Amen.
Umekuwa una enjoy tu vitu tudogo tudogo. Huu ni mwaka wa kupata vitu vya kiheshima.
Amen.
You guys, are you getting what I'm saying?
Yes.
Huu ni mwaka wa kupata vitu ambavyo ikitendeka wote wanajua something has happened.
Amen.
Are you hearing what I'm saying? Number two, it also denotes that the breakthrough you will have is not orchestrated by the hand of man. It is orchestrated by God himself.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Yes.
So God is going to do something supernatural or something glorious for you this year. Praise the name of Jesus.
Amen.
Okay, I will preach and also give you testimonies. Ni mzuri pia. Nakumbuka siku moja I had a conference at Mwingi. Na tukiwa Mwingi walikuwa wamekaa kwa conference, kwa committee ya kupanga conference, wakiandika, wakipeana majina ya wahubiri wenye walitaka kuita. Lakini walipoangalia bajeti yao wakaona bajeti yao ni ndogo, hawatatosha kuwa na wahubiri wanne. We were 3 or 4, I think 4 or 3. Na so wakakaa chini wakachuja. Bishop wao akawaambia, I feel in my spirit tuite Pastor Peter. Wao wakasema hapana, hatutaki kuita Pastor Peter. So wakachuja na wakahakikisha mimi ndio nimechujwa. Lakini akaniambia hapana, I want you to come. So nikaenda before conference ianze. Kaenda nikahubiri church. Nilipomaliza kuhubiri church, akamobilize church. Because walisema budget yao ni kidogo, haita ni cater. So church ika raise money ya kucater budget yangu. Then from there I remember the reason nimekuambia hii kwa sababu kulikuwa na madam mmoja pale. As I was preaching, a word of prophecy came. And when I spoke it out, nobody responded. So I called a certain woman. Nikamwambia njoo. Na akija nikauliza hivi, yeye ndiye alikuwa ananikumbusha juzi after 7 years. Ananiambia nilipokuwa nakuja ulisema mimi huanga nashangaa mtu anasikia neno ambao ni yake completely na anakatalia kwa kiti. Sijui mnatakanga aje.
Na nikamwangalia kwa macho nikamwambia, woman, you are going, ninaona ukipata a lot of money. Na nikamalizana na yeye just like that. So alipoenda yeye akafikiria mimi ni mwalimu. Sasa hii pesa inatoka wapi kwa mshahara ya mwalimu? Bwana asifiwe sana. Na yeye akachukulia okay, kama itatokea ni sawa.
Amen.
After a short while, the woman got connected because of the word which was spoken. Akaanza kukakuwa na uchaguzi wa NAT, akachaguliwa mkubwa wa NAT, akaingizwa kwa idara ya kudili na pesa. Mama akawa na pesa, akanunua gari, akawa na pesa, akawa anasema, ile pesa ilikuwa inasemekana ndio hii. Akapata connection na Mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu. Saa hii alikuwa ananipigia simu ananiambia, Pastor, nataka kuja uniombee, nataka kusimama UMCA. Nikajua okay, kweli wachungaji tunakumbukangwa wakati wa mahitaji, lakini pesa ikianza kuingia, siangalie mtu mwambie pesa ikiingia kumbuka pastor bwana. Vile ulimkumbuka wakati wa mahitaji, hata ikianza kuingia fanya nini? Bwana asifiwe sana. So what am I trying to say?
Amen.
When the word is spoken and you receive it, it becomes yours.
Amen.
And so what we are saying is that God supernaturally, by his ability and power, will work out breakthroughs for you that are glorious and that are honorable. Praise the name of Jesus. Sio kitu ya kujificha, no. Ni kitu ambao Mungu mwenyewe ndiye anakutangaza hadharani. Now, I've spoken a lot. Let me go back to the portion of scriptures that we read. Tumesoma kwamba Daudi ametiwa mafuta awe mfalme. Na alipotiwa mafuta awe mfalme, Wafilisti wakajikusanya waje vita. Yaani hii dunia iko na watu wabaya. Hii dunia ina watu hawatakangi kusikia unasonga. Wakisikia ni moment yako ya kuenda mbele, wanajikusanya kupigana nao ili wahakikishe chenye Mungu anataka katika maisha yako hakitatendeka. So the Philistines represent such kind of people. Wenye wakati wamesikia God has visited you, they rise to battle against you. They rise to fight against you. Today I have good news. I have news for such people in your life. Praise the name of Jesus. And so they ganged up together and they came to fight against David. Why are they coming to fight against David? Je, Daudi amewakosea? Daudi ako na nini yao? Lakini you see, the Philistines are a good representation of Satan. Mwenye hataki kusikia unainuka, hataki kusikia kuna kitu kizuri kitakuja kwako, hataki kusikia upako wa Mungu juu yako. So they come to fight against David. But I thank God for David. And so we are going to get point number one in the year of divine, of supernatural breakthrough, ni kwamba you cannot operate in fear. You can't operate in fear. You can't operate in hiding anymore because God will expose you. Huwezi sema ka biashara yangu ni kadogo tu, mimi nauzanga tu vitu tudogo tudogo, zile kadogo economy. When God begins to expose you, he will expose you. You cannot operate in fear. So Biblia inasema wakati walikuja, Daudi hakukimbia kujificha. Bwana asifiwe sana. Hakukimbia kujificha, alijitokeza apambane na wao. Na kwa hivyo nataka kukuambia kwamba mwaka wa supernatural breakthrough, my friend, tokelezea. Don't remain in hiding. Come forth by faith. Ukijua kwamba you will overcome them. You will defeat them. Because greater is he who is in you than the one who is in the world. Am I talking to anyone? So David did not run away. David does not operate like Saul. Saul, unajua wakati walikuwa wanaenda kwa vita, yeye anakusanya jeshi yote na wanaenda kukaa, wanaenda kukaa. Wafilisti wako side ile na yeye ako side hii, na hakuna mtu anaenda kwa vita until when David came. So David knew how to
Upon you. They want to silence you. They want to silence what God is doing. They will not prevail against you. Somebody say, they will not prevail against me. They may come with javelins, they may come in multitudes, they may come in whatever capacity. God will break through against them. Hallelujah. So wakakuja, walipokuja Daudi naye akatokelezea na akamuuliza Mungu, niende nipigane nao, utanipea wao mikononi mwangu? Mungu akamwambia, enda, I will deliver them to you. I like that. So maombi sio maombi tu ya kuuliza Mungu niende nianze supermarket. Akikwambia enda, ngojea jawabu ya pili, utanipa ushindi? Because kwanza sio hoja, lakini ukianza, anza na Mungu na confirmation ya kwamba God will give you victory. So Daudi akaenda kwa vita. Kwanza Wafilisti wakaja wakavamia sehemu moja, wakaivizia. It's like wanatuma terror kwa Daudi. It's like Daudi, unaona vile tumevamia hii area. But David was not scared of them. When he met them, now hear what he said. When he met them, aliwachapa na akabaki akishangaa. Akisema Mungu ame break through maadui zangu kwa mkono wangu. So point number 2, God is going to co-work with you. He's not going to work alone. Hey, my friends, inaingia. God is going to co-work with you. Kwa hivyo utaenda ukae chemba na useme sasa Mungu tuliambiwa ni mwaka wa supernatural breakthrough, sasa si wewe ufanye kazi. He is going to co-work with you. So Daudi anasema Mungu amenitumia ku breakthrough. Anasema it's like the bursting forth of waters. Ni kama vile maji imekuwa kwa damu, alafu ikafunja, damu ikapasuka, maji ikatoka kwa nguvu. So anataka kutuonyesha the kind of breakthrough that God will work for you ni ya nguvu, is something powerful, something that cannot be stopped by man, but God is going to co-work with you. Are you ready to co-work with God? Because one, you have to believe. Ama namna gani? You have to believe. Number two, lazima ujifundishe kuongea kile unatarajia kutoka kwa Mungu. Faith speaks. We having the same spirit of faith as it is written, we believed and then they believed, then they spoke. And I said, we also believe and therefore we speak. Faith speaks. Unataka nini? The area of breakthrough you want, God is going to co-work with you. And as he co-works with you, you have to stand with him by faith and you have to learn to speak by faith. Sasa shida ya watu wengi saa hii ni the way they talk. The way they talk about everything, including their families. The way they talk about their children, the way they talk about the education of their children, the way they talk about their business, the way they talk about even themselves. Watu wengi hawajui kujiongelelea vizuri. Na kama saa hii with the hustler movement, everybody has become an hustler. Me, I'm not an hustler. Me, I'm a child of God. Praise the name of Jesus. I'm not political. I'm just using the word. Are we together? So it's not about politics. I want to remain to be a servant of God, to be a child of God, to be what the Bible says I am. I want to embrace that. I want to speak that. When the Bible says that I am the head, I want to say that. I am the head and not the tail. When I begin something and God shows me it's a big thing, I want to remain saying it is big, it is glorious, it is supernatural. Hata kama sioni kwa macho ya nyama, I will speak it until I see it. Bwana asifiwe sana. Msichana, hutafika mahali useme sasa uchumi ndio imekuwa mbaya na kuna regulations za corona, so wacha niweke tu harusi ya 5 people. Kama ndoto yako ilikuwanga ni harusi kubwa, remain with that. God knows how he will work it out.
Amen.
Am I making sense? Praise the name of Jesus. So David, by the power of God, by the doing of God, he broke through his enemies. And that is what will happen to you. Praise the name of Jesus.
Hiyo ukuta imezuia hiyo maji. Assume ipasuke saa hii. What do you think will happen? Wacha ile inafukanga juu, wacha hiyo ya kufuka juu. Assume sasa hii ukuta wamejengea ya kuzuia maji, something happened and then it collapse. Na ukue hapo chini ya hiyo maji, unaweza ingojea uzuie kwa mkono. That is what David is talking about. What God is going to do is marvelous, is powerful, is supernatural. Praise the name of Jesus. So David again, the Philistines again, wakaenda wakajikusanya, hawajatosheka. It's like Daudi ulitupiga the first time, we are coming for the second time. Tunajua you were anointed, but it's like tunataka kung'oa hiyo upako kutoka kwa kichwa yako, ubakie bila upako. So they come prepared. Mara ya kwanza umetuchapa, wanakuja mara ya pili. Turn to somebody ukimwambia hata wakirudi mara saba utawagonga tu. Praise the name of Jesus. Doesn't matter how many times they will come, you will still break through. When this thing is working in your life, it becomes unstoppable. Nobody can stop it. Bwana asifiwe sana. So they come a second time. Na wameamua this second time, Daudi tutaonana na wewe. So Daudi akaenda tena kwa Mungu, akauliza Mungu, Mungu, should I attack? Will you give me the victory? Akaambiwa sasa hii